Zebuu, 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 please.
Kazi imekwisha.
Kweli eh?
Kwisha habari yake. Hili ndo kaburi lake. Tumemzika hapa. Kazi imekwisha. Ainuki tena.
Kwa hiyo mganga, ni nani hasa ameingilia kati penzi langu mimi na KP?
Ni nyoka.
Ni nyoka?
Ni binti nyoka.
Kivipi?
Mume wako amependwa na jini. Jini ambaye jamii ya nyoka, ambaye amesababisha ndoa yako isipite.
Aha, sasa nimeanza kuelewa. Maana kwa jinsi KP alivyokuwa ananipenda, isingekuwa rahisi. Kaniaibisha mbele za watu namna ile. Inaonekana huyo binti nyoka alimfanyia madawa KP wangu ili ampende.
Wala KP mwenyewe ndo alimtongoza.
Haijalishi. Mimi nataka nimshughulikie.
Sawa sawa. Njoo tuimalize kazi yetu.
Hii hali sasa imekuwa ngumu, inaponza tukajifunza roho ngumu. Kila nikitazama naona.
Zebuu, Zebuu, Zebuu.
KP.
Na nikupe maji ya kunywa?
Kaniletea udi mweupe. Fanya upesi, isizidi dakika 3, la sivyo utanikosa.
Udi mweupe? Okay, sawa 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 sawa.
Kwa hiyo una hakika hapa tumemaliza kazi?
Hapa tumemaliza, ila tumuombe Mungu, maana akipata udi mweupe ndani ya dakika 5 basi hiyo dawa haitafanya kazi tena na atatushughulikia kisawa sawa. Lakini ndani ya hizo dakika 5 kama asipopata, basi itakuwa imekula kwake maisha yake yote. Labda wewe uamue kumsamehe.
Hapana, kwa kweli huyo sio wa kumsamehe.
Udi mweupe eh?
Fanya upesi, harakisha KP.
Na duka la dawa za asili hapa, ngoja niwahi.
Oa Nyuta.
Oa.
Hivi siku ile ilikuwaje? Mbona KP alifanya vitu vya ajabu vile ukweni mzee?
Da, mwanangu, yani ukiniuliza mimi utakuwa unakosea. Mimi sijui chochote, yani hamna kitu najua.
Sasa utaachaje kujua wakati wewe ndo mshikaji wake mnafanya mambo yenu ya uasherati pamoja bro?
Sasa mwanangu, wewe tuuliza ngende mbe, tunaenda kwake, wewe utamuuliza kila kitu.
Hapana, mimi sitokuwa na habari za kumuuliza kitu chochote zaidi sana nitamsema sana kwa alichokifanya. Unajua alizingua mno yani. Mimi niliweka kiujumla yani.
Ndo twende sasa ukamseme mwenyewe. Sio unanisema mimi mara mwasherati sijui mzinzi. Sasa mimi ananihusu nini?
Babu, mimi nitamchana. Yaani mimi siku zote KP akizingua lazima nimwambie, hata wewe mwenyewe ukizingua lazima nikwambie.
Ah, twende nikakuone wewe kama kidume umchane sasa na unavyomjua yule jamaa kwenye mambo hayo. Eh, anapenda yeye sana yule.
Mimi lazima nimwambie ukweli.
Ah.
Mimi lazima nimwambie ukweli.
Ah, twende. Mchana wapi na mbona unapenda kuni? Oa kipa. Oa KP.
Simpigie simu babu.
Ngoja kwanza. Oa KP.
Unaweza kukuta kalala ndani, mpigie simu.
Oa, mbona simu inaita ndani?
Nenda ndani. Basi tuingie tumsikilizie. Mbona kaacha mlango wazi, labda yuko dukani.
Simu inaita apokei.
Ingia. Kuna ndoa yako.
Shemeji.
Shemeji, leo tunamalizana.
Please, naomba niwahi. Kuna issue muhimu sana naifuatilia. Please, tafadhali.
Unahisi hiyo issue ni muhimu kuliko ulivyomdhalilisha dadangu?
Please Dilani, naomba uniachie hata dakika 2 niwaishe huu mzigo, alafu nikirudi tutazungumza vizuri, tutakutafuta tuzungumze.
Nisikilize vizuri. Ukurasa wa mazungumzo mimi na wewe umeshafungwa. Sasa hivi ni muda wa vitendo.
No, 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 no.
Mbwa wewe.
Kimbia spidi 360 kwenye njia.
Nini? Oh, nyoka, nyoka.
Acha basi.
Nyoka. Babu, kuna bonge la joka.
Oye, acha basi bana.
Ingia, ingia kaangalia.
Kimbia fasta, toka we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia fasta, toka duki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia.
Hai, mzee, mdude wa ajabu naambiwa.
Oya, afu itakuwa KP na kawaida ya kuacha mlango wazi, ndio maana ile dude limeingia.
Sikia, nimpata wazo.
Wazo? Wazo gani?
Mwanangu, sina watoto wa kiume. Hatuwezi kukimbia kiumbe dhaifu kama kile.
Mwanangu, hiyo ni kweli mwanangu.
Tuwe tukamuue. Tuanze tukamuue.
Turudi tena kule.
Tupitie hapo nyumba jirani, tuombe panga. Tukifika tunaliua.
Unajua sheria za kuua nyoka, tunaanzia kichwa.
Basi tuanze tukachukue panga.
Turudi. Tupitie huko bwana.
Bana hii.
Hicho nilichokupa kihifadhi vizuri. Mpaka muda huu kazi yako imekwisha. Angekuwa amepata ubani mweupe, basi hicho kitambaa kingefunguka.
Afadhali.
Ndiyo, huyo binti nyoka tumemfungia huko. Hakikisha ufungui iko kitambaa.
Ehe, nikifungua je, nini kitatokea?
Ukifungua utakuwa umemfungulia. Alafu ataanza na wewe, maana atakuwa na hasira. Kisha mimi nitafata, kwa maana na nguvu za kumdhibiti tu, ila sina nguvu za kumzuia kabisa.
Okay, nimekuelewa mtaalamu, na kuhakikishia sitofanya makosa, na haya ndiyo yatakuwa makao yake ya kudumu.
Natumaini hivyo pia.
Sawa mtaalamu, acha mimi niende.
Sawa, kamata na hii, itakusaidia kukukinga.
Safari yangu sasa imeshawadia, kurudi kwa baba yanipasa naga dunia. Mwili umenyong'onyea, viungo vimelegea, fahamu nishapoteza, nimezingirwa na giza. Milango yangu ya fahamu ishafunga, kamanda na upoteza wainalamba mchanga. Umeshawadia wasaa, pumzi kata tamaa, na Israeli roho yangu ndo anaitwa. Maandiko ya baba sasa yashatimia, na huko ahera sijui wapi nitafikia. Jamaa, naomba mnisamee makosa yangu niliyotenda, ili nipate makazi mema huko napokwenda. Kiroho nipo nanyi, kimwili sipo tena. Fuateni